Ambavyo aidha vimekugusa wewe mwenyewe kwenye maisha yako na ulitamani kujua zaidi na uliwasumbua sana wawezeshaji, lakini kuna vitu vingine ni vya yule ambaye hayupo hapo, ambaye ni mwanafunzi. Sawa jamani? Kwa hiyo kiujumla, tuwaombe kwamba unapotoka hapa na unapoenda kule kwenye kituo chako cha kazi, nenda kajaribu kutekeleza hayo uliyoyapata kulingana na miongozo inavyokuongoza. Una syllabus, una vitabu vya kiada, si ndivyo? Lakini pia kwenye mafunzo haya umepewa moduli. Kwa hiyo sasa uende ukayachuje maarifa haya kulingana na miongozo inavyokuambia ili uweze kumsaidia mwanafunzi. Otherwise ile moduli uliyopewa ile usiitumie kama ni syllabus. Naomba ufuate syllabus, ufuate mtaala, lakini moduli hiyo itakuwezesha kwa ajili ya kupata maarifa kwenye maudhui ambayo yanaendana sambamba na hiyo miongozo. Sawa jamani? Lakini pia tumeandaa mipango kazi kwa ajili ya klabu. Tunajua kwamba kwenye shule zetu kuna klabu ambazo zilishakufa, nyingine zilikuwa zinaenda kwa kusuasua. Lakini lengo la mafunzo haya pia tunataka zile klabu za ukimwi, au kama sio ni za ukimwi, basi hapo kwenye mafunzo haya tukatekeleze klabu inayoendana na stadi za maisha. Sawa jamani? Kwa hiyo sasa taasisi kwa kushirikiana na TACAIDS tumewaandalia tena